Yako maswali ambayo mwanadamu kila uchwao anajiuliza. Je, naweza kufanya hiki ama naweza kufanya kile? Lakini Mungu alimfanya mwanadamu kuwa mtawala wa vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Mwanadamu alionekana ana ujuzi mwingi sana katika kupewa mamlaka ya kutawala vile alivyopewa ruksa ya kuvitawala. Lakini swali likaibuka. Je, mwanadamu anahitaji kutawaliwa? Karibu usikie upande huu.
Halo, karibu sana kwenye chaneli yetu ya Elewa Pata Ufahamu. Na kabla sijaendelea na kile ambacho nataka tukizungumze leo, kama huja subscribe kwenye chaneli yetu, naomba usubscribe, na pia unapopata video zetu basi washirikishe na wengine. Leo hii nataka tuongelee mada moja au dhana moja, swala la kutawala na kutawaliwa. Na mara nyingi haya maneno yamekuwa yakitumika, lakini nadhani kwamba kuna wakati tumekuwa tukiyatumia visivyo. Kwa mfano unakuta watu wanasema hichi ni chama kinatawala, kinachotutawala, au huyu ni mtawala wetu. Tumekuwa tukitumia, na yamkini hata mimi mwenyewe nimeyatumia hayo maneno, lakini nadhani tumekuwa tukiyatumia visivyo. Mwanadamu hajaumbwa kutawala mwanadamu mwingine, na mwanadamu pia hajaumbwa kutawaliwa na mwanadamu mwingine. Mwanadamu aliumbwa kutawala vitu na mazingira yanayomzunguka. Ulimwengu huu ulipoumbwa, mwanadamu aliumbwa ili aweze kutawala vile vitu vingine vyote vilivyoumbwa. Na mwanadamu akitawaliwa na mwanadamu mwingine, huyo mwanadamu atashindwa kutawala vitu na mazingira yake. Na haijalishi kama atakuwa huyu mwanadamu anatawaliwa na watu wa kutoka ile sehemu yake au kutoka sehemu nyingine au nchi nyingine, haijalishi. Kama mwanadamu katika mazingira fulani au katika nchi fulani anatawaliwa na mwanadamu mwingine, atashindwa kutawala vitu, na itakachotokea ni kwamba hiyo sehemu haiwezi kufikia maendeleo ya juu, kwa sababu wanadamu walioko pale wanatawaliwa na wenzao. Kwa hiyo ni vizuri tukaweka haya mambo sawa, na ni vizuri tukajua ya kwamba mwanadamu aliumbwa si kutawala mwanadamu mwingine, lakini ni kutawala vitu na mazingira yake ili kuweza kujiletea maendeleo. Kwa hiyo badala ya mwanadamu kutawala mwanadamu mwingine, mwanadamu inatakiwa atawale vitu na aongoze wanadamu wengine. Kwa unaposema kwamba huyu ni kiongozi wetu ni sahihi, lakini unaposema kwamba huyu ni mtawala, ukishaweka swala la kutawala inakuwa kidogo hapo kunakuwa si sahihi. Na maeneo mengi sana ambayo wanadamu walitawaliwa, mara nyingi walikandamizwa, na kama walikandamizwa walishindwa kutawala vitu. Kwa hiyo basi ni vizuri tukabadili mtazamo. Badala ya kutawala, tunatakiwa tutawale vitu na tuongoze